Karibu mtazamaji wa Prestige TV na kusalimu jioni ya leo. Jina langu ni Daniel Ng'ang'awanya Bura, na kama ambavyo tulivyokuahidi hapo mchana, we are not alone today. It's not about Prestige peke yake. Tunaye mgeni, si mgeni sana kwa macho yako mtazamaji wetu, ni mgeni ambaye pengine unamfahamu kwa mitandao ya kisasa pale Prestige, or rather pale Facebook, anaeneza channel inaitwa G-Town TV. And ningetaka kwanza ajitambulishe majina yake kamili, tuambie yeye ni nani pale kwa mitandao ya kisasa and especially Facebook, yeye yofanya nini? Karibu sana.
Shukran tena sana wana Prestige Television TV hapa Gachie. Mimi niko na shukran kwanza mingi sana za kuweza kunialika hapa hivi studio zenyu. Ni studio ya kisasa kwa wale ambapo hawajaweza kuingia katika studio za Prestige TV wakiongozwa na Karongo Absalom na whole crew yake yote. Majina kamili mimi nafahamika kama Kiarie Isharia, nimezaliwa hapa. Nursery nilisomea pale inaitwa First Borns Nursery School. Hiyo ni miaka ya hapo awali, naongea kuhusu miaka mwaka 1992.
Kabla director wetu hajazaliwa.
Director yako amezaliwa tena. Ai, director jamani, na venye amenikimbiza hapa. Director amekimbiza. Ai, director heshimu wazee. Nikasomea pale nursery. Masomo ya shule ya msingi nikaenda shule ambapo tajiita inafahamika kama North High Ridge Primary School. Nikamaliza pale nikaenda Kihara High School nikasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nikahamia Pumwani Secondary School na nikaweza kumalizia pale.
Great. Kiarie Isharia. I think Isharia is a big name Gachie. That means wewe ni mzaliwa wa hapa. Kuzaliwa, kulelewa, kuishi, kazi, kila kitu ni hapa.
Kazi.
Tell us more about Isharia and the Gachie. Because pale kwa post yetu ya Facebook na YouTube leo, naona producer wetu wametuandikia it is Let's Talk Gachie. Yes.
Babangu mzazi ndo anafahamika kama George Isharia Karanja. Shosho naye alikuwa anafahamika kama Wandithia. She's very famous. Ndugu ya babangu ni mzee ambaye anaitwa Geoffrey Munga. Utampata pale sehemu ya Kanungu.
Okay.
Na I think ukitaja Isharia Wandithia ama Geoffrey Munga Wandithia, it is a name that is well known hapa hivi mtaani, na kama vile unafahamu Isharia alikuwa ni kijana wa mzee wa hapa mtaani Gachie.
Great. Unajua mimi Gachie si kuzaliwa, nimezaliwa.
Aha.
Mimi Gachie ni kukuja, nimekuja. Lakini nimelelewa Gachie. Nimeishi Gachie. Kazi nafanya Gachie.
Awesome.
Nimesomea Gachie actually.
Aha.
Nimesomea Kihara Primary.
Awesome.
So mimi ni mtoto wa Kihara.
Aha.
Nimesomea Gachie High School.
Awesome.
So mimi ni mtoto wa hapa hapa.
Aha.
And so at least I have a brief story ama a brief history about Kihara. Si miaka mingi, mi si mzee sana. But of course mimi ni wa Gachie.
Awesome.
And so when we talk about Gachie, I have something about Gachie I can tell. But either way, you have more you can tell us about Gachie, especially as G-Town TV. And G-Town, kama sikosei sana, it's Gachie. G stands for Gachie.
Yeah.
So why G-Town? Yeah.
G-Town, wacha ni let me clear the air. G-Town ni jina lilitoka na rafiki yangu marehemu, alikuwa msanii. Wajua wakati ambapo umefika ile teenage years na mnaanza kusonga hiyo miaka, saa ingine unaona kama uko na kipawa cha uimbaji, maybe uko na kipawa cha sanaa. Sasa yeye wakati ule akaona Gachie ni kama jina mzee sana kulingana na yeye, akaona ni vyema aibadilishe kulingana na usanii wake. Unajua wasanii pia ni watu wana mambo yao.
Yeah.
Na kuanzia wakati ule akaita G-Town. Along the way Yule rafiki yetu akaaga na jina likakaa ni kama limedidimia, ni kama lina halisikiki tena. Mimi nikaweza kugutuka mwenyewe tu. Nikaona hapana, hili jina halifai kuisha, hili jina linafaa liendelee. Nikalifufua kwa kufanya zile tunaitaga t-shirt printing na mambo kama yale. I think watu wengi wananijua, wananikumbuka nikifanya printing za kitu tunaita G-Town.
Yeah.
Nimeziprint sana. Nikiprint ama nikisukuma sana, mimi wajua mimi hufanya kazi hapa na saa ingine nafanya kazi sehemu za Eastlands na sehemu kama zile. Na ukifika Eastlands, wale vijana utapata they are way much passionate about mitaa yao. Mimi nikiwa katika pilika pilika zangu za kazi, nikaona jamaa wamegombana na mwenzake. Nikasikia muambia, mimi unabishana na mimi. Mimi ni mzaliwa wa Kariakoo, sehemu inaitwa Ziwani, ama mimi ni Ziwani by birth. Hivyo ndo nilisikia akimueleza mwenzake. Na mimi nikiwa pale nikajiulizaje, Ziwani by birth.
By birth.
Kwa nini isiwe ni Gachie by birth? Unaona? Nakumbuka t-shirt ya kwanza ambayo niliweza kutengeneza ilikuwa imeandikwa nyuma, not made in China, made in Gachie.
Eish, not made in China, made in Gachie. Aha.
Tena along the way nikatengeneza ingine inajiita Gachie by birth. Sasa pale ndio sasa nilienda kama nime advance along the way, ku advance, ku advance, ikafika sasa mpaka G-Town 108. Manake huu ni mtaa ambao umenilea. Wajua wanyama wa porini wakati wameshinda, wajua kuna wanyama huishi pangoni ama ndani ya shimo.
Yeah.
Wakati wameshinda huko mawindoni na nini na nini, amani yake ipata pale pangoni. Sasa na mimi nikitoka hapa labda nimeenda biashara zangu ama nje ya Gachie, pango
Gachie.
langu ni G-Town. Hapa ndio mimi hupata amani. Hapa ndio pale mimi nitaingia saa 7 usiku nisiongeleshwe na mtu, saa 7 mchana nisiongeleshwe na mtu. Kwa nini nisitambue mtaa? Kwa nini nisihubiri mtaa kwa njia ambapo inafaa?
So, in other words, G-Town was about preaching Gachie.
Hakuna kitu ingine, ilikuwa ni preaching Gachie. Kutoka hapa unatoka nje, unasikia watu wanakuuliza, yani maybe umevaa lile vazi la G-Town, unauliza G-Town ni wapi?
Gachie.
Naambia hapa ni Gachie ndugu yangu. Hapa si Githurai, no, hapa ni Gachie ndugu yangu.
Aha. Oh, mtu, you just interpret G-Town, G for Githurai.
Yes, sasa wajua sasa wanajaribu kuiga, wanaona lile jina liko sawa.
No, G for Gachie.
Ile jina linatufaa sisi. Naambia ndio linawafaa, lakini tafuteni lingine muige.
Mwachana letu.
Letu tuachie.
Wasomi wa Biblia at one point unajua waliuliza, kipi kizuri chaweza toka Nazareth? What good can come out of Nazareth? So what good can come out of Gachie? Ask us, tutakwambia. This Prestige TV. And by the way, talk to us 0722442574. 0722442574. Peana yako by the way.
Nambari yetu pale katika G-Town Television ni 0722 819 089. Ile ndio nambari yetu. Ukituhitaji tutakuja.
Yeah. Great.
Yes.
It is Prestige TV in G-Town. It's about conversation, by the way. We are talking Gachie. Let's talk Gachie. And it's Gachie and beyond, because I think Gachie is a heart of so many things, especially in Kiambu. Despite watu kuwa wanajua Gachie like a very bad place. A bad place to be. You know, there's a person who asked me, by the way, unatokanga Prestige usiku sana. How do you get home? How do you get home? And you tell someone, mimi nikitoka hapa, naweza walk 1 kilometer, hakuna mtu ataongea na mimi until I get home. So, wewe unajua Gachie ni pabaya, ask us. Tutakwambia Gachie is home.
Mi mwenyewe nikienda kazini, saa ingine kazi yangu inanihitaji nijitume zaidi.
Yeah.
Manake kwa wale wafahamu ile kazi ambapo naifanya, mimi ni dereva for the last 12 years, nimeajiriwa na pia nimeweza kujiajiri.
Yeah.
Nimeajiriwa na ndugu yangu mkubwa anafahamika kama Elijah Karanja. Ni jamaa ameweza kunishikilia sana kikazi. Kazi yake iko sehemu ya Kariakoo. Na saa ingine huwaga inanibidi niamke mapema, yani inanibidi niamke hata saa 7 usiku ndio niweze kuwahi gari la kwanza. Kwa wale ambapo wafahamu, gari la kwanza inakuwaga ni Ganaki. Inafikaga namba 8 saa 8 asubuhi, manake si usiku, asubuhi wa mapema.
Yeah.
Inafika pale saa 8 ili niweze kuwahi Nairobi saa 9. Inabidi sasa niamke saa 7 nijipange asubuhi na mapema na nijipange mbio mbio ili lile gari lisiweze kuniacha na mambo kama yale.
Asubuhi.
Sasa nimekueleza ni saa 7. Saa ingine itanipata maybe sitatumia gari langu binafsi na natembea kutoka Kihara. Natembea kutoka Kihara sehemu ambapo mwenyewe nimeweza kukodi nyumba kutoka Kihara mpaka Gishagi. Saa ingine kwa sababu labda basi limeweza kuchelewa, of which ni kawaida. Kutoka Kihara nateremka mdogo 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 mdogo, yani unawaza siku itakuwa namna gani, mipango iko vipi, nikitoka hapa basi liniweke wapi, nitatembea namna gani, nitafika. Yani inakupata akili inafunguka kwa kipole. Hiyo inamaanisha wale ambapo wanasema sijui ati kuna ukora na kuna nini, mwenyewe kutoka saa 8 ama saa 7 natembea kutoka Kihara mpaka Gishagi, hamna mtu ambaye ataniuliza swali.
And perhaps if you were to tell mtu Kihara to Gishagi, hiyo ni close to 1 point something kilometer or more. 1 a.m. kuna giza kabisa.
Na imetulia.
Kumetulia kabisa.
By the way, ile hata hakunaga watu. Sasa labda wale watu ambao utawapata labda ni wale walinda milango. Eh? Na saa ingine the funny side of it ni eti saa ingine unadhania akufahamu ama labda akujui. Mnapatana na yeye anakusalimia. Wewe si ni ule kijana anapatanaga naye usiku wa manane.
Yeah. Great. Na wajua tumekuwa Prestige for close to around 4 years.
That is awesome.
Na tukigrow tu pole pole. Pole pole tu.
Awesome.
Na tukiwa tu huku nje, we've realized Gachie talent ziko. Big talents kwa football, athletics, music and many more. And let me give you an example ya moja. At least mtu tutambue mtu mmoja ama wawili. I give to give to. Kwa music you have GN. And I think GN is a household name kwa music industry. Wa Gachie.
Hata si Gachie peke yake, GN ni worldwide.
Aha. Ni worldwide.
Ule ni international recognized.
Rose wa father. That's a child of Gachie. Haya. Maybe another field kwako.
Wacha nisimame na kitu ambacho tunakiita maybe mpira.
Aha.
Mpira wa mguu tuna jamaa wetu hapa ambaye kwa sasa Gachie mzima, yeye ndiyo yule footballer ambaye ako juu sana, ambaye anafahamika kama Jimmy Mbugua.
Yeah.
Jimmy Mbugua anacheza Tusker, yeye anacheza pale fullback.
Tusker FC.
Na pia bado wale watu ambao mwenyewe naweza taja, kuna jamaa kama Kamanya, ni jamaa ambaye amesimama pale inaitwa Gachie All Stars, na pia wa coaches wao ambao tunamfahamu kama former Harambee Stars midfielder ambaye tunamuita Kauka ama Kaunde.
Aha. Aha.
Wote wako hapa Gachie.
Wa hapa Gachie, wazaliwa wa hapa.
Yeah.
Wacha nikupatie wengine, maybe mwingine mmoja. You know it's good to appreciate the upcoming.
Yeah.
One for so long apart from GN, eh? For country music hatujakuwa na watu, but right now we have one coming up, growing so fast. Anaitwa Collins.
Collins mimi muona pale inajiita Look Up TV.
Look Up TV. Jana he was at K24. Born in Gachie, raised in Gachie, educated in Gachie. Haya. Which other field? There's someone kwa photography. Harun. I think he's one of the best, perhaps if you were to count watu wa photography. So we have, and of course you have you, and you have me. Kwani?
Kweli.
Gachie, we got good things. Years back, Gachie ukiambia mtu akodishe nyumba. Na.
Wajua si usema let's call a spade a spade, tuache kuita kijiko ya mchanga ama labda kijiko ndogo.
Yeah.
Latema Sacco, they've really played a very big part kufanya Gachie ifunguke.
Yes. Ifunguke.
Manake wametuletea ndugu zetu wa sehemu ya Kangemi, Ungwaro, Uthiru, wakawaleta hapa.
Yeah.
Wamefanya mtaa imegrow na rate kubwa sana. Wale watu ambao waliweza kuja, they've been very good ambassadors about Gachie. Manake wanakuja wanasema, Gachie wajua, Gachie kuna maji. Wajua sehemu zingine maji inafungwa.
Maji ni shida.
Inafungwa siku 5, inafunguliwa Saturday, Sunday pia hakuna.
Inafunguliwa Wednesday the following week.
Na inafunguliwa na masharti. Unaona?
Mtungi tano peke yake.
Unaona? Yaani umetoka kazi, umepiga kazi yako, alafu tena kidogo kidogo Unasikia sasa tena usiku unalala kwa line ukichota maji. Gachie maji iko. Ukihesabu zile boma ambapo Gachie hazina maji, labda ni zile boma ambazo hazijajengwa.
Very few. Yeah.
Gachie tuna maji ya borehole na tuna maji ya kitu tunaita kanjo.
Kanjo, yes.
Unaona? Hiyo ni advantage moja kubwa sana ya hapa Gachie.
Yep.
Unaona tuko na level 4 hospital, tuko na police station, tuko na soko.
For hospital. Police station.
Alafu sasa hii ni ile tunasemaga shangwe kama shangwe, lami ndio hii.
Lami ndio hii. Yenye tujakuwa nayo for so long.
Angalia zile biashara ambapo zimeweza kuinuka kupitia lami hii.
Yeah.
Tuko na Total petrol station, tuko na Shell, tuko na pia Ganaki
Total. Tuko na Shell. Ganaki iko na petrol station hapa right here.
officially wamechukua gasolina, hao ndio wanafanya mambo yao. Na tuna wanabiashara wengi sana ambapo wanafanya biashara hapa na hata si wazaliwa.
And for quite some time, Gachie, we've not had supermarkets per se, but we have few upcoming. They may not be mega supermarkets, biashara, but we have that we can count.
Yeah.
Si wa hapa, they've come to invest here.
Yeah.
So employment ya watu wa hapa imepatikana courtesy ya watu wametoka out there.
Nje.
So biashara ziko, nyumba ziko. And something good to capture that you have mentioned sahi tu, the Kihara, or rather Kihara Level 4 Hospital, for some time imekuwa na sifa mbaya, very bad. I've passed there jana na leo. I think the renovation that is happening there, tumekuwa tukitambua hospitali zingine for some time, but I think if you are to pass by there, hata ukitembelea the streets of Facebook, it's another whole different place, the Kihara Level 4 Hospital. Think of Kihara Police Station. Security for some time, back in the day, it was a big threat, truth be told.
Yeah.
But today, I think if you are to walk around and along Gichagi, or rather the whole stretch here, Gachie, from river, there's a police post. Then we come to now the main police station, Kihara, we have a police post. Few meters from Gichagi, we have one, and we have Mahinde.
Yeah.
That is a whole stretch here, Gachie, Kihara. So security is another thing.
Kitu ambacho labda ningeweza kuongeza sasa labda sasa unaona sasa labda mambo yani yanaenda kisawasawa. Gachie yani imeweza kuboom. Unajua mitaa ambayo inatuzingira. Mitaa ambayo inatuzingira kwa sababu ya ile maybe viazi moja ama niseme kiazi kimoja ambacho maybe kilikuwa hakiko sawa katika gunia, ikasemekana sote sisi ni wakora, sisi hatufai. Mwenyewe hata nikisimama tu, wajua nikitoka hapa niende sehemu zingine, wajua mi siogopagi kusema mi nimetoka ama mi ni mzaliwa hapa Gachie. Siogopi. Siogopi hata nitoke hapa niende Nyeri, maanake wajua nature ya kazi yangu nifanya mutembea.
Ni kutembea kutembea.
Nitoke hapa niende Nyeri, nitoke hapa niende Murang'a, ama niende Nanyuki ama Loitoktok ama Kisumu ama labda niende Kitale na Lodwar. Utasikia ukisema mimi nimetoka Gachie, usikia kwa kina nani? Wakisema hivyo naambia na najaribu kuchunguza chunguza, namuuliza na wewe umetoka wapi? Murang'a. Akisema hivyo nawaambia Rasta wa shosho si wametoka kwenyu, lakini kwa nini unaona sisi ni wabaya?
Kwa kina fulani. Yes.
Nyinyi mnajiona nyinyi mko sawa. Mimi nasemaga it is the high time, eh? People should become way much proud of where they come from. Gachie is not a bad place.
It's a very good place. Very, very. Yeah. Now, talk to us 0722442574 pale Facebook, YouTube tupo. Na because it's about Gachie, tutambue watu kadhaa. A good number of people they are talking to us. Anaitwa Edgar Kizito. Gachie wa good home. Proudly calling Gachie home. Aha. Joshua Mikole, niko ndani my people. G-Town to the world manze. Nafurahia nyinyi tu nyinyi kumarket G-Town. Kama youth mnatu inspire. Karongo wa director, products of Gachie, you make us proud. Bravo our newsmakers. Kariuki Florence, awesome tuned. Hesh Marcus Kamau Ngige watching G-Town. Jacinta Gushu following tuned. Kuria Joseph, G-Town ni mtaa safi. Aha, Marcus again, G-Town is blessed.
John Mushoki, tuned. Alice Mungai, tuned. Then Kangede Collins, you too, an epitome of how Gachie has great talents. And of course, I think Collins anakutambua. Then John Waul Karau, tuko pamoja sana. And so thank you so much, good people, for following us on Prestige TV. And of course, it's Prestige TV together with the G-Town TV. This is just to show you that Gachie is blessed, Kihara is blessed, and Kiambu is blessed. And Gachie is a one big name in Kiambu, or rather in Kiambaa. It's a one big name. And Gachie ni mtaa ambao sometimes kuja kwa politics, it has a name. And people think so much about Gachie when it comes to politics. And just to give an example, just recently, before the general elections of 2022, tulikuwa na by-election, and I think Gachie was at the center of making the decision. And I think all the aspirants were looking at Gachie. Then, if it's a bad place, why Gachie?
Kwanza utaniruhusu kwanza kabla nijibu swali lako.
Tafadhali.
Wakati ambapo niliweza kuweka ile posta kuwakaribisha watazamaji waweze kuja kuangalia show hii.
Yes.
Tulikuwa na mtu kama ambaye anajiita Fadhela Mpotmo aliweza kulike, Captains Shira alilike, Janet Wairimu Munga, Kariuki Florence, Kamau Manchu, Albert Kibe jamaa hoteli pale Kona.
Yes.
Tuna Momo ako Germany.
Yeah.
Tuna Paul Pubs Wangare, Paul Pubs Wangare ako UAE. Tuna Calligraph Godze, tuna La Petra Beauty Salon, huu ni mama ambaye alikuwa ameweza kunialika jana. Tuna Ann Shanik, tuna Martel Weila, Njeri Gladys, Pauline Njoki, Jenga Nginga, tuna Kags G Town Sheriff, ni director wangu. Tuna Jacob John, huyu pia bado ni mtangazaji. Tuna Hatua Nation, tuna Elray, tuna Esther Kihubo, Jimmy Mbugua pia bado walikuwa pale na Winrose Gathoni, watu kama wale.
Yeah.
Sasa unajua tuongee ukweli.
Yeah.
Tuna wadi kadhaa katika Kiambaa. Tuna wadi kama vile Ndenderu ward, tuna Mushadha ward, tuna Karuri, Shianda, Karuri.
Mushadha, Shianda.
Kuna ingine tumeacha Gatono?
Kuna Shianda, kuna Ndenderu, kuna Mushadha, kuna Karuri, kuna Kihara, kuna Ndenderu, kuna Shianda na kuna Mushadha.
Aha. Ehe.
Ziko tano.
Awesome. Unajua katika zile ward zote bila Kihara ward kiti ya MP huwezi pata.
Hawezi pata.
Kwa hivyo sisi ndio tumeshikilia siasa za Kiambaa. Na sisi saa ingine mimi husema usipotuangalia vyema kisawasawa mambo yako haitaenda sambamba.
Haitaenda sambamba. Aha.
Maanake maombi ya watu wa Gachie haswa wakati ule ambapo barabara ilikuwa mbaya. Unajua tukiangalia sawasawa tumeweza kuwapoteza viongozi kadhaa.
True.
Wakati ule tunalia barabara, tutengenezee barabara, tutengenezee barabara, tutengenezee. Mimi saa ingine maoni yangu muangalia naona labda yani usiposikiza kilio cha watu hapa wakati ambapo wanalia na kuomboleza maybe mambo kama barabara hii Kihara Karura maybe wakati ambapo ilikuwa mbovu, maybe mambo haya yatakupata. Kwa hivyo sisi ni watu ambao unafaa tuangalie kama maziwa yakiwa kwa sufuria yasija kachemka yamwagike. Unaona? Tukiteremka chini kidogo tuingie kwa wadi. Mwakilishi wadi wetu, wajua wakati mwingine mimi nikiweza kuangazia mambo ya hapa mtaani, manake ombi langu mimi kama mmoja wa Wanajita on Television ni kuona Gachie ikiendelea sawia na mitaa ambayo inatuzingira.
Yeah. Kabisa.
Manake ukiangalia mtaa kama mtaa wa Mwimuto. Kuna wakati mwenyewe nimeweza kutembea pale katika shughuli za kikazi. Najua naweza sema kutembea ushangae na kwani wewe una kazi wewe, kazi yako ni kutembea.
Ni kutembea tembea tu.
Nikiwa katika shughuli ya kazi, nilikuwa nimeenda pale shopping center ya Mwimuto.
Mwamuto.
Ai, mwenyewe nikaanza kushangaa na kuchanganyikiwa na shangaa, yaani soko lina lami
Aha. Mwimuto.
Mwimuto ndani.
Aha.
Na kama labda unadhania mimi nadanganya, watazamaji wetu, ukipata nafasi ingia pale Mwimuto Shopping Center uniambie kama kuna lami ama hakuna lami. Tuna soko hili letu hapa la Kihara Market. Soko hili mwenyewe labda umeweza kuingia pale, utaangalia vyema uone soko hili Limejengwa lakini finishing ama kukamilika kabisa halikukamilika.
Nimeingia. Vizuri kabisa. Terrible.
Ukiangalia soko kama lile, unajua soko hizi zimejengwa sijui zilikuwa tano, manake tuna Kikuyu Market, Mwariru,
Kikuyu kuna Kihara, yeah.
tuna la Ruiru, kuna soko ingine na hii hapa, hii soko nne.
Ni nne.
Ona? Ruiru, Kikuyu, Mwariru, haswa na hili. Soko hizi zimeweza kujengwa na pesa za World Bank, ufadhili wa Benki Kuu ya Dunia.
True.
Unaona? Ukiangalia soko la Mwariru limejengwa, lina parking, lina stima, everything is running smoothly. Unaona? Ukiangalia soko la Kikuyu the same way.
The same.
Ukiangalia soko la sehemu ambayo tunaita Ruiru the same way. Nashangaa sisi kwani sisi ni wanyonge? Manake unaangalia soko hili, the state of this market ambayo haiko sawa. Soko hili halina maji. Soko hili halina vyoo. Sijui kama umeingia sawa ukaona pale wamama jameni ambao wametuzaa, sehemu ambao huenda kujisaidia.
Vio hakuna. The dam, sijui niite ni dumping whatever yake.
Dumping site.
Inakaa dumping site to some point. Actually, if unaweza angalia hapa nyuma yetu, there's something in a run hapa about soko.
Vim.
And one of our producers here complains so much about it, especially when it is running here. Na haikai sawa.
Soko ndio hili.
Soko ndio hili. Okay? Ukiangalia hapa nyuma ndio hiyo.
Dumping site yao. Hii hapa.
Which shouldn't be there actually.
Wamama hujisaidia hapa nyuma.
Hapa nyuma.
Hapa nyuma hapa.
Aha. Choo ni hili hapa. And so it is not a good thing. It's not a good thing actually, but we hope and we pray Mhesh wa hii area, he will be able to look on that. Amongst the very, very many good things, that is at least one minor thing to count on, na kusema maybe if looked upon, it's a good place.
Yeah.
Hili soko liko sawa. Na pia something else to look upon, kabla tuende kwa break kidogo, thinking about mitaa ambayo imetuzingira. Nami nimeweza kutembea within two Kabete constituency, Nyathuna. Nyathuna, barabara za Nyathuna zote zote, kuanzia Karura uingie Kirangari, uende nao up to Nyathuna, unatokea Kabuko, barabara za ndani zote ni lami.
Lami.
Si member of parliament, it is the MCA. And I think it's a thing to emulate actually, because if barabara za ndani ziko na lami, that means the resources za ku make the place good ziko.
Ziko. Ziko. Ziko.
And so we pray and hope we are getting there pole pole tu. So kabla tuende break,
Wanasemaje?
tuko na watu kadhaa hapa,
Wasikize. Hao ndio waheshimiwa wetu hao.
ndio waheshimiwa wetu actually, tuko hapo kwa sababu yao.
Hao ndio wadosi.
David Karanja Kagari, is it Kagari? Yes. Tunda saying hi to Kerry, my classmates. Haya. Lineka Lini, bila kusahau Mfilm Production ina grow sana. G-Town, be blessed. Pastor Mike Kangere, salimika sana Rev. G-Town, Gachie is a good place, but it's hard out there because everything bad happening around Gachie is associated with Gachie. Labda Ruaka au Ndenderu wanasema ni Gachie. Na haijafanyikia hapa by the way.
Wajua wanasemaga aje? Lakini wajua hata sisi manews broadcaster.
Aha.
Ndio uuze. Ndio iuze.
Aha.
Kama imefanyika labda Karura Kamuremo. Utasikia jambo limefanyika sasa kulitaja.
Yeah.
Jambo limefanyika alafu unasikia neighboring Gachie.
Gachie.
Yaani lazima yani hivyo ndio Mike anasema. Yaani lazima.
Gachie is a big name, so you have to sell with Gachie. Good or bad. This stubborn, I'm enjoying the goodies from my home, Gachie. Marion Thirimo Onganga, she's actually one of a big name kwa waimbaji.
By the way.
Marion anasema salimia G-Town sana. Yeah. So far tuko na hao. Twende a very very short break.
Awesome.
Na tunashukuru sana ambao wanatutazama, a very very big number, na tunashukuru sana watazamaji wetu. I usually remind you, kama sio wewe, sisi hatungekuwa hapa. You are our boss, we are because you are.
Kweli. Kweli.
And so taking a very short break, tunarudi after dakika zisizo mingi.
Safi.
Yeah.
Tunakata. Ama tutaendelea hapa tukisema show zetu. Iko aje show? Nyinyi ndio mnasikiza.
Iko hivyo.
Haya, awesome.
We nĩwe Ngai ũtadisappointaga.
Kijana, nimeleta jina kubwa.
Ah, na enjoy, na enjoy, na enjoy. Ah, na enjoy, hapana, hapana. Haijafika hapa, haijafika. Ni kuenjoy mimi na enjoy.
Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha.
He, jameni joto bana.
Marĩtwa maku manene ningĩ marĩ hinya, Elohimu, Ngai wa Isiraeli, Jehova Jire,
Singo, hapo kuna handkerchief. Kwa hiyo sweta.
Eh?
Ngai mũheani, Jehova Rafa, Ngai mũtũhonia.
Ah?
We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha.
Haina shida. Unajua mtu sasa ukirudi hata mtu wakati unajicorrect tu.
We nĩwe Ngai
Unasema wajua kitu.
ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. Ciana cia Isiraeli iria-inĩ itune, rĩrĩa ciumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni, watemire njĩra iria-inĩ thĩinĩ, makĩona ũhotani ndwamadisappointire. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha.
We nĩwe Ngai ũtadisappointaga. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga. Ndagũtua Ngai ũtadisappointaga.
Rĩera rĩrĩa hihagia we ũhete tũhũ, ngomaga na ngokĩra nĩ ũndũ wa hinya waku, thiaga na ngacoka nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩkĩo ndĩranĩrĩra we Ngai ũtadisappointaga. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. Hihi mũrũ na mwarĩ wanerĩrwo kĩndũ, wanerĩrwo mbeca, ũka disappointwo, wanerĩrwo wĩra, ũka disappointwo, no Ngai akwĩrĩra kĩndũ, ũcio ndadisappointaga. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori, Ngai ũihũirwo nĩ tha. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga, Ngai mũtũnya marori.
Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ, ciaragia o wega waku, njũĩ cigĩtherera, nyoni cigĩkũinĩra, ciugaga we mũtheru, we mũtheru Ngai. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa.
Wĩiguĩte Ngai wakwa ũrĩa wekire tene, ciama iria waringire othe magĩkũmenya wĩ mũnene Ngai wakwa. Ndikanariganĩrwo nĩ marĩa ũnjĩkĩire, ndĩrirĩria gũkũmenya makĩria Ngai. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa. Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria kwĩyonera na maitho makwa.
Huyu ni Magi wa GN.
Niĩ nĩnjiguĩte marĩa mothe we waneka, ona ngerirĩria.
Great, welcome back and karibu tena, karibu tena mtazamaji wetu. Let's talk Gachie. That is what we are doing tonight. And because we're talking Gachie, during our break tumekuwa na two songs kwa break. Number one, we have one anaitwa Thomas Muinami. Thomas Muinami is born in Gachie. And the other one we have Margaret Kamau. Margaret Kamau is an ambassador wa Gachie. She talks good about Gachie. And so Thomas Muinami, salimika sana sa, and Margaret Kamau, salimika sana. Tunawatambua, tunawaheshimu kama watoto wa Gachie. And so, before we went for a break, tumesifu Gachie. And it's a beautiful place. Sawa, tunaona.
Ndio hii.
It's a beautiful place.
Hii ni area view.
In area view ya Gachie.
Kweli ni town. Hii ni town.
Right from Gachie Gishagi, we tunapanda namba 8. No, this is along tukienda river ya Daisy, pale Daisy, pale kwa Booster, soko yetu ndio hii hapa hivi.
Ah, hii ni barabara ya Booster. Booster ndio hii. Aha. Aha.
So this is the area view ya Gachie. And we talk about Gachie na tumesifu mazuri ya Gachie. But let's focus on two things or three things. And we go back kidogo about barabara. It is fine, it is well. We have the national government, and talk of national government wamedeal na sisi kwa barabara properly. They've given us, let's say, a state of the art road after a very long time ya kupigania sana. I've seen kwa G-Town umepigania sana. At Prestige we've done the same. And HECO, the national government, we have the road, Karura, Gachie, Kihara, Red Hill Road. It is well done. Congratulations. But let's come back home. And we want to fearlessly address the county government and narrow down to the wards. And the president to award is an MCA. He's the custodian of the county government when talk to about development. Now, let's talk about Kihara, barabara za ndani. And there's one video had done at G-Town TV addressing the moram zimemwagwa right, left and center katikati ya barabara and gari haziwezi pita and we need these roads. So what triggered you to going down to talking about the roads za ndani? And we can mention them by name actually. We have them.
Kwanza kwa wale ambapo wanafahamu barabara ambapo nilikuwa na address barabara ambayo inaitwa pale Mama Thairo Professor, sijui kama unamfahamu Professor.
Professor Thairo, daktari here.
Daktari hapa.
Yes.
Kwao nyumbani ni along hiyo barabara.
Yeah.
Ukishapita pale Elijah waga anachomelea, anafanya kazi yake ya kuchomelea. Ukipanda kidogo on your right.
The garage opposite.
Yeah, opposite. Kuna hiyo barabara imeteremka inaenda inashikana na Church Road. Hapa pale barabara yani ni mambo ya ajabu.
Ni mambo ambapo mimi unajua si kusema uongo. Sioni binadamu ambaye ana utu kama anaweza wafanyia binadamu wenzake mambo kama yale. Maanake unakuja unafunga barabara.
Yeah.
Yaani unamwaga milima tu, yani mibonde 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 ya moram. Unaacha, alafu hadi ukishamaliza kumwaga unaacha hivyo na unaenda zako. Na ukienda zako, yani mambo ya ajabu. Usiku utapata usingizi kama kawaida na mambo yako yataendelea kama sawa.
Vizuri sana.
Lakini umwacha wapiga kura ambao waliamka saa 9 kukupigia kura, umewaacha. Waswahili sema umeacha rahani. Unaona? Ule mtu amekomboa nyumba, ako na gari. Kama vile unafahamu gharama ya maisha imeenda juu sana.
Iko juu.
Unaona? Huyu mtu amekomboa nyumba na amekomboa manake anaona kuna parking. Unaona? Kidogo kidogo jioni akija, no notice, nothing like notice.
Moram tu heaps zimemwagwa tu.
Mora mlima hips. Sasa inabidi sasa tena anatoka pale na gari lake, anaenda kuliegesha kwa parking, analipia. Parking usiku mzima ni 100.
Yeah.
Kama nyumba labda umejifinya unalipa 6,000, inabidi sasa tena uongeze shilingi 3,000 za parking mwisho wa mwezi. Yaani unaangalia, yani si mambo ambapo yanafaa. Toka hapo angalia barabara ya Church Road. Barabara ndio imemwagwa, lakini ile tractor la compacting ama lile la kufinyilia halikuonekana.
Ni kuachilia tu, kumwaga na kuachilia.
Kumwaga na kuachilia.
Aha. Perhaps mwenye hajui Church Road imestretch kutoka barabara ya B inaingia, wenye wanajua pahali Gidi upigia picha inaitwa the Gidimo Studio.
Kumwaga. Mugasha.
That is the conjunction ya kutoka Geshagi na kutoka kwa hospitali, ina stretch all the way to Firstborn's Church. That is the Church Road. Na iko hivyo.
Wakaenda wakaiachilia. Na pia bado hapa Ale Lanas, hii barabara ya Ale Lanas imebidi wapiga kura walipa ushuru wenyewe.
Alelanas, yeah.
Mora imemwagwa, imewachwa mwezi, wiki 4, 4 good weeks. It is a shame. Haya ni yale mambo ambapo ya Gachie ambapo yanachukiza. Kwa sababu wenyewe tunafahamu Gachie hakuna wizi, Gachie ni mtaa sawa ambapo watu wanaweza ishi, Gachie kuna maji na yani kuna amani.
Kabisa.
Lakini mambo ambapo yanachukiza haswa ni mambo kama haya. Unaona? Sasa imewabidi wakaaji ambapo wanaishi along barabara hii ya Ale Lanas kutokea Church Road, imebidi nilihesabu boma ngapi?
Alelanas kutokea Church Road.
Boma 5. Wenyewe ilibidi wanawalipa vijana, wanakuja wanatandaza ile moram. Unaona? Yaani unalipa ushuru, umepiga kura, alafu baadaye dharau lile.
Ilhali unalipa ushuru.
Yaani unatemewa tu mate, alafu wenyewe hujipiga kifua huko, wanasema hamna lolote ile ambalo mnaweza lifanya, oh nyinyi hamjui siasa, of which Prestige Television, Jiton Television, we are here for the sake of Gachie, the betterment of Gachie.
Wanaweza fanya. Yes. Of the people. Yeah. True.
Unaona? Sisi hatuko hapa kupiga siasa. Mwenyewe si mwanasiasa, mwenyewe sijui siasa. Lakini mine it is to see Gachie leadership leading by a very good example.
Yes.
Angalia swala la hospitali hii ambapo ni Kihara Level 4 Hospital.
The Kihara Level 4 Hospital.
Generator
During the COVID era.
ilikuja ikabebwa, hatukuambiwa. Yani mwakilishi wadi ambaye anasimamia generator ile hakuja, yani hata jameni atuelezeje, jamani, generator hii inapelekwa Tigoni Hospital, lakini wataweza kuirejesha. Hamna. Jamaa amenyamaza tu. Lakini tukiongea kama wanamtaa, wapiga kura, walipa ushuru, na ambao tunapiga siasa mbaya.
And think of Tigoni and Kihara. Tigoni iko Limuru. Kihara iko Kiambaa. Tigoni iko na MCA wake. And I think they had worked so hard to ensure they get a good generator because they were housing the COVID people. But the question is, couldn't Kihara house the COVID people? It's a level 4 hospital. This is a level 4 hospital. Our leaders ni kulala walilala.
Unajua, nilikuwa nimekueleza, nikakwambia mitaa ambayo inatuzingira including Tigoni yenyewe.
Yes.
Mitaa ambayo inatuzingira, they really take advantage of us. Sijui ama ni naivety yetu ama sijui ni kutuona wanatuona sisi ni wanyonge ama hafifu hafifu. They really take advantage of us. Unaona? Na shida ni eti ya kwamba wanachukua ile advantage Tukiwa na viongozi. Wajua unaweza chukulia raia advantage, lakini kiongozi, na unajua kiongozi ni haswa ukiangalia viongozi wa community, unapewa spear na ile shield, manake wewe ndio unawalinda watu wako.
True.
Unaona? Sasa ambaye anafaa kutulinda sisi wanaKihara, sijui mambo yako vipi. Wajua simpigi, lakini akifanya mambo kisawasawa, I'm good with him.
Pengine swali tunafaa kujiuliza ni hili. Je, wakifanya hivi, the facility Kihara Level 4 Hospital, yeye anaitumia ama wao wanaitumia?
Hamna.
Hizi barabara ambazo zinamwagwa moram, milima milima kila pahali, je, wanazitumia?
Wajua barabara ya kwenda kwake jamaa wetu huyu kiongozi wetu Mr. Kafau Muthondu, barabara ambayo inaenda kwake, wajua ile ndio ile barabara ambapo ilianza kumwagwa moram na mambo kama yale. Naweza kueleza vile ilikuwa inajengwa.
Yeah.
Lori la moram lilikuwa linakuja likimwaga tu hivi, tingatinga ya kutandaza iko nyuma yake.
Mlangoni kwa kiongozi. Aha.
Ikishamwaga tu hivi, trakta inakuja inafagia, yani inatandaza sawa sawa.
Yes.
Lakini sehemu hizi zingine mtangojea mwezi mbili.
Now, swali. Shamuka Road. For far too long.
Donda sugu.
And I think Shamuka Road peke yake, ushuru kubwa ambayo inaingia Kihara iko Shamuka Road. Shamuka Road ni ka stretch kadogo, lakini watu ambao wanaishi pale ni wengi sana. Sana tena zaidi. Shamuka Road kuna watu wa tabaka za kila aina. Kabila zote ziko pale. Biashara zote ziko pale. Lakini Shamuka Road kuanzia Delta kufika pale right katikati tu ya hiyo barabara pahali iko, I think ni kidonda ambacho kimeshindikana kabisa kupona. Swali ni je, Shamuka Road iko Kihara?
Shamuka Road iko katika wadi la Kihara.
Aha.
Na pia bado wale wakaaji wa Shamuka Road ni watu wetu. Wajua Gachie, kama vile unafahamu, tuna roho ya kuweza kuwakubali ndugu ambao wametoka mitaa mingine, kabila zingine.
Yes.
Tuna ile roho na wale watu tumewakubali vivyo hivyo. Nikaweza kukurudisha nyuma kidogo ndio tuje kwa barabara.
Ndio.
Ukiangalia katika vita ambavyo vilikuwa post election violence ya 2007, ukauliza wale ndugu zetu ambao wanafanya biashara along ile Shamuka Road na ndugu zetu ambao wanaishi pale River Road, kama kuna wakati washawahi lindwa ilikuwa wakati ule, na sio wakati ule tu.
Shamuka Road, River Road. Aha.
Wanakijiji wa Gachie, they are good at protecting even what does not come from them.
Belong to them. Yes.
Unaona?
Aha.
Shamuka Road iko Kihara Ward na mwakilishi wadi wa Kihara Ward ambao ni Kafau Muthondu.
Yeah.
Wacha niseme, wajua siasa zimekuwa mingi. Oh, people have encroached on the road. Sijui ati hakuna drainage system, sijui ati wenye boma ati wamejenga kwa barabara. Hakuna kitu kama ile. Hii nao nakataa tu hapa mbele ya watu wa Gachie, hii nakataa. Zile vitu ambazo zimejengwa pale ni vibanda na ni kitu ambacho kinaweza ondolewa, waje watengeneze barabara alafu warejee pale. Unaona? Lakini ukisema ati wame encroach kwa barabara, kwani wame encroach wakajenga nyumba za mawe? Si ni vibanda?
Ni vibanda temporary, very temporary actually.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kuja, waongeleshwe, waondoe, barabara iweze kujengwa. Ikishajengwa, jamaa wanaweza rudi kwa hiari yao. Unaona? Ama labda wanaweza sikizana na serikali ya kaunti vile ambapo wataweza kuishi sehemu ile. Lakini ukisema ati ile barabara haiwezi jengwa kwa sababu ati landlords wamejenga kwa barabara, uongo ule. Ule ni uongo. Na hata kama hivyo, siasa zimekuwa mingi, haswa hapa Pawa. Zimekuwa mingi sana. Oh, maji inafaa sijui ati ingie kwa bomba za watu, oh sijui ati itaenda wapi, lakini engineer wakati aliweza kuingia sehemu ile,
Iende sijui wapi. Maji yameenda all the way to almost UNEP.
yani maji ona, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo pale tunahitaji tu engineer. Engineer kutoka county government na asukumwe na mwakilishi wadi ambaye ni Kafau Muthondu.
Yes.
Kama anapenda watu, kama anawapenda, kama anawajali wananchi wetu, ndugu zetu wa pale River Road, ile ni kitu inawezekana.
Lakini siasa zimekuwa mingi, watu kura zao ni ya Westlands, wanapigia sijui ati Timona Wanyonyi, ati kura zao si ya hapa, ndio watu katai.
Ni ya Westlands sijui.
Kupiga kura ile inakuwaga ni right, democratic right.
Right ya mtu.
Mwenyewe nikasikia nitatoa kura yangu hapa Kihara Ward, niende nikapigie kura yangu Kisumu Township.
Yes.
Hakuna mtu atanizuia. Mimi naruhusiwa kikatiba. Kwa hivyo hata ndugu zetu hata kama wanapiga Garissa ama wanapiga Kajiado ama sehemu ipi ama Nairobi ama wapi, wanaruhusiwa. Lakini wale swali ni hili. Wanalipa kodi ya nyumba?
Hapa hapa tu.
Biashara wanafanya wapi?
Hapa Gachie.
Revenue inabaki wapi?
Hapa Gachie.
Na kwani tuwadharau hawa watu?
True. Now, pengine tuweze jiulize swali. After Shamuka Road, kuna pahali ambapo panaitwa Buruburu.
Buru.
Na please, Buruburu si ile ya Eastlands. We are talking Buruburu iko River Road Gachie. Now, Buruburu is a dumping site.
Hey.
Buruburu is a swamp of its own kind. Kama sai wakati ambapo kunanyesha, I don't think watu wa Buruburu wamehama. Hawawezi kaa pale. Drainage hamna. Hii ni county government. Ama maybe ni national government. Maybe, I don't know.
Mambo na drainage system ile ni mambo na county government.
Yes.
Kwa sababu at least umeguzia Ruaka sasa wana sewer system.
Yenye iko sawa kabisa.
Gachie hii ni time bomb.
Tutakaa.
Yaani hili ni bomu ambalo limeweza kuzikwa chini. Likiamua kusimama litasimama na sisi sote. Waona imeanza na Buruburu. Hatuna sewer system. Kihara Ward haina sewer system.
Haina. Haina.
Na tunahitaji mwake. Wajua watu wanadhania, oh, wewe hauna sera ingine leo ni mwakilishi wadi.
Mwakilishi wadi.
Unaona? Ni ukweli. Manake kama angekuwa anafanya kazi, kama angalikuwa anafanya kazi kisawa sawa, mwenyewe ningekuwa naamka asubuhi nasema Kafau Muthondu umefanya kazi.
Umefanya kazi.
Kafau Muthondu ni yeye. Kafau Muthondu kushoto ni yeye. Lakini kufikia sasa, ndugu yangu, ndugu zetu wanaumia. Hamna drainage system, hamna sewer system.
Yeah.
Yaani ndugu zetu hapa River Road wanaumia. Na ni Wakenya wenzetu, ni jamaa wetu ambao wanalipa rent, wanapanda wanaabiri mabasi ya Ganaki na kuacha pesa hapa, wanaabiri mabasi ya Latema na pia bado wanaacha pesa hapa.
Hapa hapa Gachie.
Maanake kuna madereva na makondakta wengine wa Latema ambao wanaishi hapa. Kwa hivyo tukiwatenga wale ndugu zetu, watu wache sisi. Tumewachwa na nani?
Tumewachwa peke yetu. And of course hauwezi peke yako. Hauwezi. Na hata tukijenga manyumba hapa, tunahitaji watu wa kukaa. Na sisi wenyeji wa hapa hatuwezi kama nyumba zetu.
Kweli.
Lazima tuhitaji wateja kwa biashara zetu.
Kweli. Kweli.
Siwezi weka kibanda ni expect mama yangu tu ndiye atakuja kununua kwa kibanda changu.
Kweli.
Lazima kuna yule mkaaji atakuja na ili aweze kuinua biashara yangu.
Unajua umefanya vyema kuguzia haswa hiyo ya kusema bila wale watu biashara zetu haziwezi kunawiri.
Hazipo.
Unajua ni ukweli.
Kabisa.
Sijui kama unafahamu. Unajua umeweza kuishi hapa Gachie. Manake baadhi ya vitu ambapo tunafaa tuondoe kati yetu. Kwanza ni uongozi mbaya. Unaona? Ndugu yetu Kafau Muthondu akaweza kusimama na afanye kazi kisawa sawa. Kama Mungu ataniweka hai 2027 mimi nampa kura. Unaona?
Akifanya kazi ipasavyo.
Akifanya sawa sawa. Unaona? Lakini asipofanya kisawa sawa, sijui itakuwa namna gani. Jambo ambalo nilikuwa nataka kugusia ni ile ambao umeweza kugusia kwa kuwa hatuwezi wenyewe, ni ukweli.
Hatuwezi.
Unajua ni kwa nini? Mimi mwenyewe nikiweka biashara hapa, haswa mimi nimezaliwa hapa, mzaliwa wa hapa, nikiweka biashara hapa, chances ya ile biashara kuporomoka, chances iko juu sana.
Around 70-80%.
Chances, biashara yangu itaporomoka.
Very high. Yeah.
Ati kwa sababu mwenyewe nimetoka sehemu ya Gachie. Unajua ni kwa nini? Tuna tabia mbaya sana ambao tunafaa tubadilishe jameni, wana Gachie, wana G-Town. Tunamea, tuko mwaka 2023. Tabia ambapo ningependa kuona ikibadilika, tabia ya wivu. Kuna wivu jameni, jameni, wivu ambapo uko katika sehemu yetu ya Gachie jameni.
Kabisa.
Ai, umekithiri bwana. Wanasemaga wivu
Ndio step ya mwisho ndio uingie katika uchawi.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo jamani, waangalie mambo ya wivu, wachane nayo.
Yes.
Eti jamaa akija kutoka sehemu zingine, chances ya yule jamaa kuweka biashara hapa inawiri iko 80-20. 80 itanawiri, 20 itaporomoka.
Itaporomoka.
Na ukiona 80% imeweza kustahimili, 20 haiwezi bomoa.
Iwezi haribu.
Lakini mimi mwenyewe ambapo nimetoka hapa Gachie, yani wivu
20
20, 80 ile biashara inaenda chini.
itanawiri. Naporomoka.
Yani hatupendani.
Na kuongeza kwa wivu, ukabila.
Hatupendani. Ukabila huko, lakini ule ukabila mwenyewe nikiangalia na macho yangu, ni ile tu vitisho, wajua tumeweza kutishiana, we ni wa kukamu wewe, we si wa hapa, lakini uaga haipiti pale. Huwa haipiti sehemu ile. We ni wa kukamu, haiwezi pita pale.
Great.
Unaona? We ni wa kukamu, lakini bado biashara yako mimi nakuja. Lakini eti niona namwangalia Monga, namwangalia Isharia, namwangalia labda Moru, namwangalia mtu mwingine anasema ai nani biashara amefungua pale. Na sasa hili ndio lile swali ambapo ujiulize wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Yaani mbari ya Kiara. Oh, nani? Oh, ni Munga. Oh, ni nani? Ni Isharia.
Kama nani?
Oh, ni nani? Ni Gachie. Oh, ndio amefungua biashara hapo. Na sasa niulize, alitoa pesa wapi ya kufungua biashara?
Yeah.
Hiyo duka hata siwezi nunua mimi.
Precisely. Kwa Kikuyu watasema nĩ tũkuona harĩa gũthiĩ.
Ndikigura hauni.
Ndingĩgũra.
Unaona?
Yeah.
Yaani pale watakuja wakati wa kukopa.
Yeah.
Wakati anakopa ndio watakuja sehemu ile. Lakini wakati ambapo wanafaa kulipa cash, jamani anaenda sehemu zingine. Unaona? Of which anyway, perspective yangu nilikuwa nataka nilete hivi nikuelezeje. Wana Kiara wanawapenda wageni zaidi.
Sana.
Na ndio maana wasikia tunawapigania. Ni ukweli, hawa ni ndugu zetu. Hawa ndio wamesimamisha mtaa huu. Hizi nyumba zote unaona zinainuka inuka. Tunajengea hawa watu. Na kuna chances hata zingine zinajengwa na wageni.
Wageni kweli? Na wageni kweli?
Na tunawakaribisha na tunawapenda. Unaona? Mambo kama yale.
Ndugu, la mwisho kabisa pengine ama mambo mawili tuguzie kwa haraka sana. Naona mwelekezi wetu anatuambia muda umeenda sana.
Time. Umeyoma?
Na kwanza ni watambue watu kadhaa.
Watambue.
Margaret Kamau, loving the show.
Wadosi wetu hao.
Wanjiru Kamau, G-Town is my shopping center, lovely. Wamba Mimshak ni pastor pale Wangige. Kanisa linaitwa Upper Room Embassy. Na ni mtangazaji pia pale Look Up TV. Anasema keep up the good work.
Asante.
Kags G-Town Sheriff anasema tuned.
Director huyo wangu huyo.
Aha. Samson Kinyanjui, thank you because you are doing the oversight work, keeping our leaders on toes. Mike Angere coming back to us anasema iteni Kafao pia ajitetee. Na wa mwisho Line Kalini anasema mganga haheshimiwi kwao.
Unajua Mike Angere. Mike Angere, pole kwa baridi. Najua sasa hivi unatandikwa na baridi kisawasawa. Rejea tu hapo hapo Mike Angere utuambie mko negative ngapi?
Aha.
Sijui kama umefika negative. Mike Angere ako London.
Okay.
Ameweza kusafiri juzi for greener pastures, of which ni muhimu na inastahilika haswa in these economic hard times.
Aha. Yes. Very true.
Mike Angere, na si kwa ubaya. Na mimi sisemi jamani mbaya ule. Kafao Muthondu. Kafao Muthondu umuite akuje. Yeye anaamini hizi station ambazo ziko hapa sio level yake.
Okay.
Anaamini hivyo.
Okay.
Kwa hivyo Mike Angere ule jamaa kumpata ngumu sana, hapatikani.
Aha. Sawa. Kama hapatikani sisi tufanyeje?
Sisi kazi yetu ni kuteta sehemu ambayo tumeona haiko sawa na mambo kama yale.
Ni kuteta na tusikizwe. La mwisho kabisa, la mwisho kabisa. Kabisa. Mwelekezi wetu aniambia atatuzimia microphone. La mwisho kabisa. Mambo ya elimu Kihara.
Mambo ya elimu haswa, kusema ukweli, si kufuatilia sana, of which it is not the right thing to do. Manake tuna shule kama shule ambayo imekuwa ikiongoza hapa kielimu, shule ya msingi Lower Kiara Primary School ambapo wamekuwa wakibishana na Moya Primary, alafu Kamuiro Primary.
Yes. Moya Primary Dendero.
Hizo ni zile shule ambazo naziongelea ni shule za kiserikali. Gachie Primary Wanainuka. Hata mandhari juzi nimeona mandhari yao yako sawa sana pale ya watoto wa kuchezea.
Yes.
Nimeona wameanza kuinuka. Kihara Primary kidogo sijafuatilia, lakini pia bado walimu wa shule hizi tukija kuomba kujua matokeo, tafadhali msitusukume kwa umbali, tukubalieni tu tuweze kueleza jamii matokeo ya KCPE ilikuwa ni namna gani.
Yes.
Yes sir.
Na nikitaja la mwisho kuhusiana na elimu, it's so unfortunate. Wadi ya Kihara tuko tuna shule moja ya upili, a government school, Gachie. Ukiangalia Ndenderu tuko na Kihara. Kihara for now iko Ndenderu, haiko Kihara ward. Tuko na Wangunyo, tuko na Ndenderu. Tukienda Mushadha tuko na Mushadha High School. Tukienda Karuri tuko na Karuri High School, tuko na Senior Chief, tuko na Muthurwa Girls, tuko na yale mashule.
Karori senior chief.
So pengine Gachie, Kihara tumesahaulika upande wa elimu. Naomba kama tutaweza kumbukwa shule tu moja la bweni moja tu.
Ni jambo ambalo linafaa liangaliwe na liangaziwe haswa na viongozi ambapo tuko nao, tukiongozwa na Bwana MP ambaye ni Kiamba One Kawanjiku, na pia bado apart from mambo yale ya shule za sekondari, tungehitaji ufadhili hata na zaidi uweze kuelekezwa sehemu za shule za kazi za mkono ambazo ni technical schools, which tuna Palazolo hapa.
Kawanjiku. Yeah. The technical schools.
Serikali ikaweza kuingilia waweze kufadhili vijana hapa Gachie waweze kupata zile kosi za mkono, at least waweze kujikimu kimaisha siku za usoni.
Yeah. Na la mwisho kabisa. Tusema la mwisho kabisa.
Sasa hapa ni mwisho, mic inazimwa.
Kabisa. La mwisho kabisa. Mike inazimwa. Pena parting shot yako.
Mimi kwanza ni kuwashukuru wanagachie, wanamtaa kwa vile wameweza kusimama na televisheni hizi za hapa mtaani.
Yeah.
Unaona Prestige TV nimekuwa nikiona mnapewa zile kazi za
Live streaming, events.
live streaming, harusi, matanga, birthday parties. Nimeona pia bado mnaangazia huku mtaani, mnawapatia chance za kusalimiana na kugoteana.
Kabisa.
Ni kazi safi ambayo mnaifanya.
Asante.
Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaongoze.
Asante.
Na pia bado kwa sehemu yangu mimi nawashukuru. Asante sana. Mungu awabariki, Mungu awainue jameni. Yaani ile heshima ambayo umeweza kunifanyia mimi siwezi walipa, ila kusema asante. Shukran.
Tunashukuru sana watazamaji wetu ama mtazamaji wetu kwa sababu ya kuandamana nasi tangia tulipoanza show yetu, na ilikuwa Let's Talk Gachie, na si kuwa kama Prestige peke yake, ilikuwa ni Prestige TV na G-Town TV, na tunashukuru sana for G-Town TV kwa kukubali kuja kuwa pamoja nasi na ili tukaweze kuna mawili matatu kuhusiana na eneo letu ama wadi ya Kihara na mtaa wa Kihara kwa jumla.
Asante. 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 Yeah.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. It's an honor kuita mtu anafanya ambalo unalifanya, mkae kwa kiti moja, mnene, one thing, one voice.
Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Tunashukuru sana.
Asante.
Na nikimalizia, nataka kutambua watu watatu muhimu sana kwa hili jiji ama eneo la Gachie. One, mchungaji wangu the Reverend Stephen Mathenge Kinyanjui, mchungaji wa All Saints Gachie. He's a very keen follower of Prestige. And so mchungaji, salimika sana. Tunashukuru sana. Archbishop Dr. Jerry Kibarabara. Dr. Jerry Kibarabara pia ni mfuasi wa Prestige.
Awesome.
And of course evangelist wa ACK All Saints Captain Peter, asante sana kwa kuwa mfuasi kamili wa Prestige.
I think utanipatia nafasi ni msalimu. Wajua nisipofanya hivi director, mimi sijui nitalala wapi.
Yes sir. Tafadhali. Aha.
Namsalimu mke wangu ambaye ni Catherine, wakiwa na mtoto wetu ambaye ni Bash Bash, na pia jamaa mmoja ambaye anaitwa Danko Mfiam, ako sehemu ya Bombolulu, Mombasa. Alikuwa amenieleza niweze kumsalimia katika runinga. Thank you very much. God bless you and God keep you.
Thank you so much. Esther Derango, salimika sana, tumeshukuru sana kwa kutufuata, na pia Jacinta Gushu, salimika sana mke wangu. And finally, the parting shot. It is fearless for us to say the truth. And you have to say the truth as it is at Prestige TV, at G-Town TV. If you are doing a good job, we tell you the truth, you are doing a good job. If you are not doing What you are elected to do or what you are appointed to do, we will tell you the truth, unatuangusha. Na ikifika ni kwa mambo ya uongozi, tutasema kama haufanyi kazi, kidole cha lawama we will point you on. Ukifanya kazi, we'll tell you heko, hongera kwa kufanya kazi njema, bila kutaja mtu yeyote. Viongozi wetu Kihara, viongozi wetu Kiambaa, viongozi wetu Kiambu, we are looking upon you. Do what you ought to do. Do it right, because if you serve people, your legacy will outlive you. This is Prestige TV. My name is Daniel Ng'ang'a Nyabura. Until next time, tumeshukuru sana. And coming up, Pastor Anthony Hiuhu akituletea neno la kutuliza kidonda kama tumeweka chumvi kwa kidonda chako. Thank you so much.